Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada MUNALOVE pamoja na Juma LOKOLE. MUNALOVE ameendelea kutoa onyo kali sana kwa watu ambao wanafikiria kwenda kufanya surgery. Anawaambia jamani, kama mnaweza usiende kufanya. Kama mnaweza kukaa hivyo hivyo na kuomba usiende kufanya surgery, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba labda kwa sababu anaonekana sasa kashapona, kaanza kupona, amependeza. Kwa hiyo kuna watu wanatamani kuwa kama yeye. Sasa nawaambia kwamba sawa, nyie mnaniona hivi nimependeza, lakini mimi nawaambieni msifanye surgery kwa sababu kuna madhara ambayo nimeyapata mimi mwenyewe. Nimefanya surgery zaidi ya 11, nimepata madhara, nimeona ipo, nataka nije nifunguke, lakini bado anaendelea kuwaonya kabla watu hamjaenda. Sasa amekuja kuposti akisema kwamba nikiwaambia madhara nyie ambayo baadhi ya watu wanayo na mimi pia ambayo nimeyapata, wala sifichi, ila kila surgery ina madhara yake. Nitakuja kuongea mwanzo hadi hatua ya mwisho. Uzuri hata huku madokta wa Spain walioniokoa maisha nitawashukuru na nitawatajia na jina la hospital mkaulize wenyewe, ila ngojeni kwanza nipumue. Yani ni hatari. Asema kwamba na sijamzuia mtu asifanye surgery au kwenda kufanya surgery. Nenda, utakuja kunikumbuka hata ushuhuda wa moyoni. Mimi ni muhanga na ninajuta kufanya hivyo. Wasichana wengi au baadhi wananifuatilia au baadhi ya watu ambao wananifuatilia wanatamani na kutamani vingine kutoka kwangu. Sitaki wapotee na niwe dada mbaya kwamba nilikaa kimya watu wakaenda kufanya surgery, mwisho wa siku wakaja wakapata madhara. Natakiwa niwaambie pia kitu cha hatari ya kifo au kuoza kama mimi ambavyo nimenusurika. Hasa kwamba sababu nyie mnachukulia kama vile ni utani, lakini ni hatari sana. Lakini ni hatari sana. Kwa hiyo msimchukulie labda kwamba MUNALOVE, oh, mbona kapendeza, anafanya hivi, si ni nini, anataka tu sisi tusiende na wivu. Hapana, yeye anakuambia kwamba mimi alionikuta ni hatari sana. Yaani mzee mkono labda yeye anafanya hivyo, mkahisi anataka tu apendeze peke yake. Ni akili za watu wachache ambao hawafikirii vizuri, wanahisi labda kwamba huyu hapa, huyu hapana, huyu atakuwa tu anatuzuga, lakini akapendeza, mbona yeye kakaa poa hivi, alafu anatuambia kwamba tusifanye surgery kiaje sasa kwa mfano. Sasa Juma LOKOLE akaja akamwambia kwamba Wambea, hebu kujeni hapa kwanza tuweke kikao kifupi kwa dada Muna. Anasema anatoa onyo watu wasiende kutengeneza shape wakati yeye anaifurahia shape mpya kapendeza. Hivi ni kweli tunakubaliana na hilo swala kwamba tukubali kwamba wasiende kufanya surgery madada wakati yeye mwenyewe ameshaenda na kafanya surgery na kapendeza na anafurahia kupendeza kule na shape yake mpya, alafu anawaambia watu wasiende. MUNALOVE akaja akamwambia Juma LOKOLE, Juma, sijakataza mtu jamani, nendeni. Juma, niache nisichambwe mimi na sitaongea tena, nendeni jamani, ila kama vikoba au mchezo hakikisha unaweka ya kurudia tena, lazima urudie baada ya muda ukiisha. So usije ukavunja kibubu ya kwanza kinaenda kwamba so usije ukavunja kibubu vya kwanza kiandae na vya pili pia, na madhara ndio yapo na mimi ninayo, ila bado nitasema nimekoma, na nikitoka nchi ya watu ndo nitawaambia wanafanyaje huku. Sisemi nisije nishikwa mkenjoi, subirini nirudi walioko subirini nirudi walioniokoa nitaongea, au basi siongei, maana vichambo hivi siviwezi kwa kweli, mmezidi sana. Lakini kifupi ni kwamba madhara ni mengi, ni mengi sana. Huyo ni MUNALOVE jamani, anaendelea kuwaonya watu. Huyo akaja akasema kwamba wanawake wanahangaika sana, kwani wanaume wote tunapenda mishepu. Tulieni wanawake, mshukuru Mungu jinsi ulivyo, kwa sababu kila mwanaume ana aina ya mwanamke ambaye anamtaka, na sio ujilazimishe kutengeneza shape wakati wengine tunataka wanawake wembamba. Wasema kwamba mbona tatizo ni kwa Muna tu jamani, au walimloga? Maana alijitangaza sana, wenzake wanafanyia kimya kimya bila matangazo.
Kwa nini wengine hawajapata matatizo na madhara kama yake na wanaishi tu fresh? Huenda yeye madhara makubwa ameyapata kwa sababu alijitangaza sana. Unasema kwamba tatizo MUNALOVE alienda na makelele mengi sana, matashtiti kama kuna watu wengine hawapendi. Mbona walioenda kimya kimya hawajapata madhara? Alijua ni Kariakoo hapo. Mbona watu wengi tu tena wengi sana na ambao sio hata mastaa wamefanya surgery na wako sawa kabisa, lakini yeye ndo akapata madhara makubwa na anataka aje atoe ushuhuda. Haya, karibu mama, uwanja ni wako, tupe ushuhuda huo. Unasema kwamba MUNALOVE anasema kitu alichokipitia baada ya kufanya hiyo kitu, na ni vizuri pia kuwakumbusha watu, maana aliyoyapitia wote tumeyasikia na lazima afurahie cause kapona, ila mateso aliyoyapitia anajua yeye mwenyewe, ndio maana anatutahadharisha na wengine. Mna mbona shepu anayotoka zamani, sema labda tu tumbo alienda kupunguza, ila Mna ana shepu nzuri tu. Ndugu yangu, endelea kuelimisha watu, asiyetaka kusikia aache, atakayesikia fresh, ila wewe usiache kutoa elimu kwa watu ambao watakwenda kufanya surgery, uwaokoe watu hao. Wanasema tatizo la Mna alienda na makelele mengi sana, matashtiti kama kuna watu wengine. Okay, amerudia huyu. Wanasema huyu mimi huyu dada mwenzenu toka drama za kifo cha mwanae na kuwakana wazazi wake, mimi niliona ana hitilafu fulani hivi kichwani, si mzima, anahitaji maombi. Watu kibao wameenda kufanya surgery na mashepu yako sawa na wala hakutangaza, lakini yeye tu kelele zikawa ni nyingi, akasajali kamoja. Hichi ndo kilichomkuta, madhara yake ndo haya. Wasa kwamba hakuna kitu ambacho hakina madhara katika dunia hii, ni vile tu muda wetu wa madhara bado. Wasema hata chakula kina madhara. Wasema hana lolote, anatafuta kiki, kwani wakati anaweka hakujua kuwa kuna madhara. Aache ujinga. Unasema kwamba eti yupo wapi? Spain. Wanasema kwamba huyu dada akapimwa akili sio mzima. Wanasema mna acha kututisha bwana, watu wengine wanafanya na hawana madhara, acha kututisha wewe. Wanasema mie dokta wangu na Chalo hajawahi kutuaibisha. Mimi naamini kabisa nitakuwa sawa nikifanya surgery. Wanasema kwamba lazima niende nikajionee mwenyewe, sio kunisimulia wewe. Nitaenda nijaribu na mimi yakinishinda na mimi nitakuja nisimulie Insta. Wanasema tatizo la Mna ulienda kwa makelele sana mama, ndio maana nakukuta mambo. Acha roho mbaya MUNALOVE. Tupe elimu bana, tuelimishe, tuache na tujifunze kupitia wewe. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako tutapatana, lakini kama ndio mara ya kwanza kwa channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.